Karibuni tena kwenye YouTube channel yangu. Si nimepotelewa na ya kusema. Hello YouTubers, mambo, karibuni tena kwenye channel yangu. Ni mimi Zanzibarian Doll. It's Ramadan. Sina tutorial for this month mpaka karibia na mwisho wa Ramadhani, ila nimekuja kuwaletea video ambayo itaonyesha vitu ambavyo vina cost chini ya shilingi 10,000. Yes, kuna makeup products nyingi sana ambazo nazipata chini ya shilingi 10,000 tu, kuanzia foundation, concealers, brushes, mascaras and eyelashes, vitu vingi sana chini ya shilingi 10,000. Kuna hivi viduka vya mtaani mtaani tunaviona, Hata online shops, simple online shops ambao wanauza some beauty products. Usikimbilie kununua makeup za 70,000 na 80,000 huko when there are products chini ya shilingi 10,000 ambayo you can work with them na ukatoka na mtoko bomba kuliko mtu ambaye amenunua makeup expensive. Ukakuta mtu amenunua MAC, but wewe uliyenunua hizi zetu za kawaida, Kiss Beauty, whatever, and ukapaka wewe hiyo, ukamwona yule mtu wa MAC, yani mtoko wake uko, ukajiuliza, ah, amepaka tu kawaida, but wewe mtu akakufuata akakuuliza, umepaka nini? It happens to me. Yani mimi inanitokezea because nimejifunza jinsi ya kuzitumia products zote, and I started with drugstore products. Yani mimi nimeanza na products hizi hizi za bei kawaida. Naamini kwamba ni hicho hicho kidogo ulichokuwa nacho unaweza ukatumia na ukapendeza, ukafanya wonders in your life. So it doesn't depend on the amount of money you have to buy makeup. It depends on what you have and what you can do with it, even if it is small. That is the kind of person I am. I don't believe in spending too much on something ambayo it won't be as meaningful wakati kuna another substitute ya something cheaper and I can use it and it can work as well. Kwa hiyo kama bado unataka kuona bidhaa ambazo unaweza ukazipata dukani popote kwa chini ya shilingi 10,000, basi tafadhali na kuomba endelea kuangalia hii video. Usipause, usistop, usifanye chochote, alafu usisahau kulike, kusubscribe, kucomment, kushare na hali kadhalika na kadhalika na etc etc. Colored eye pencils. I love colored eye, yani anything to do with colors mi napenda. I use these two, not two, nazo so many colors, but these are examples. Leo nimetumia this black one for my eyebrows. I usually don't use black eye pencils, lakini leo nimetumia. And I use these ones as an eyeshadow sometimes, or just to line my eyes, or an eyeliner. They are 2,500 each and they are thick. You will last with these eyeliners. Yani, these, they were a little bit longer, they were around here. Yani hapo ni sawa na kusema kwamba I used them kidogo. So ndo zimepungua. They are 2,500. Duplicate ya banana Benai, the original Benai banana powder, basi duplicate yake ndio hizi hapa. Zinauzwa 5,000 and they are so small, zinakuja rangi tofauti. This one is banana. Zinatoka in this small box and they're 5,000. Very cute luxury banana powder. Hii ni 10,000, hii ni 8,000. This one with the 8,000 mi naipenda sana zaidi because it comes with a bronzer. Inatoka na bronzer ndani yake. You see this? Sorry, brush imeanguka. Hii ni bronzer. Then you use these for highlighting and whatever, and use this as a contour powder. Ila this bronzer is beautiful. I mean, the way it shines, look at that color. Waiona hiyo rangi? To die for. This one is 10,000. This other bigger palette. Nyingi mtaona kama nazifungua because I have so many new things, ndo hizi nyingine nazi unbox, and all these I got them from Amne the Boss Barbie. I'll leave down her Instagram handle and her phone number. You can WhatsApp her or call her or text her. She delivers mikoani kote Tanzania pamoja na Mombasa, Kenya. So my Kenyan people, my Kenyan brothers and sisters, kwa sababu mimi Bajuni na bloodline ya Kikenya, Bajuni safi kutoka Lamu. Mhala basi.
Mpemba mwenzangu kuamne. And this is a contour powder ambayo ni 10,000 and it is beautiful. Ona. Ona hizo rangi zake. It's 10,000 aina mbili. These ones are Huda Beauty lashes. Hizi eyelashes are beautiful. Let me zoom in muzione. Waona mkanda wake huo? It's transparent. Hiyo mkanda. See it right there. I hope you guys maona. Anyway, hizi ni 8,000. These Huda Beauty lashes ni 8,000 and they come in different numbers na majina, and these ones are Monique. There are so many easy lashes. You can use them mpaka, like, if you're really good, you can use them up to 6, 7, 8 times. Mimi naweza ngatumia up to that much. Ni 8,000. And then kuna hizi eyelashes nyingine, these are 4,000. These ones waweza kutumia like 2 times probably maximum. Naipa max 2 times, but they're also nice, so for the people who like dramatic eyes. And there's a glue, the best glue for watu ambao watatumia hizi. Don't use these glues, they don't work, they will just irritate your eyes, itakupa infections, macho yako yatakuwa mekundu. Just don't use this. Kuna hii Huda Beauty gundi ya kope, which is 6,000. It's really nice and it's black in color, so ina match na ile rangi ya kope. It's 6,000 and it will last, itakaa kipindi kirefu. I have two things here. Hii ni eyelash curler ambayo ni ya kunini kope for curling your eyelashes. Let me zoom in and give you guys an example of how to use this. You close your eye and you just press and your eyelashes will curl. Si waziona kope zangu hizi zinajikunja hapo? You see those lashes? This tool is 5,000. 5,000. I mean, you can see the difference tayari kati ya hii na hii. This one is in ya eyelashes applicator ya kuweka eyelashes. So this is a tool that will make your life so easy kama ni mtu wa kuweka eyelashes, as you just pick it up with this and then, for example, you just place your lash there and you press with it, and waona, it's really easy. And this one is 6,000 and zatoka mbili, two, so just in case you lose it, you have two, ama you can share with a friend. Uweza kukatoa we 3000 na huyu 3000 na ukainunua. It's something else ambazo mweza pata, which is very, very, very important, under 10,000, foundations. There are plenty many foundations out there under 10,000. Some are 10, some are 9, some are 8 5. I mean, you know how it is. Uko madukani nje, you can get these foundations. I mean, hata mimi it's my color and nimejifundisha how to work with them. It's simple as that. Who can't? Hii ni eyeliner pen. I love eyeliners. Mimi siwezi kutoka most of the time bila hata, I can go out bila kupaka eyeshadow, lakini I cannot go out bila eyeliner. Hii ni eyeliner pen ambayo ni 5000, which is beautiful, ni nzuri. And it's like this. It has a pointed tip. Tip yake iko pointed, and this is how it works. I mean, weza kupaka unavyotaka wewe. Acne purifying peel off black masks. Hii ni black mask, ni nzuri. Purifying blackhead remover ni 10,000. You can get them anywhere. Ni by this company, Kiss Beauty. Who doesn't know about Kiss Beauty in this world kama wapenda makeup? And this is how it looks like. Na ndani ni black when it comes out. It comes up black. Like, look at how black it comes out.
Hizi ni cream eyeshadows. I love these cream eyeshadows kwa sababu ziko very very pigmented. I nazitumiaga sometime as an eyeshadow. Hey, waona pigmentation yake? Very bright. Yani hata uwe mweusi vipi, if you use these eyeshadows, hey, they will work on you. And they are 7,500 each. Let me swap them. Wow. They are 7,500 each. Ni by a company, by Max Touch. Easy cream shadows, I think you can get them anywhere. And then this other one ni a purple. See that? Purple. And let me swab it. You see this? Nazitumia as a eyeshadow, sometimes nazitumia as an eyeliner, and that's how I use them. Hazikauki because they are creamy. Hazikauki, that is. You cannot live or say or do makeup if you don't talk brushes. This brush set ni shilingi 10,000. See this? It comes with this brush, sponge na brush cleaner. You see this? This whole set is 10,000. My battery is about to die, and thank God I'm finishing this video. So I'm gonna finish faster, faster. This is a brush cleaner, and weka vidole vyako like this, and then you take your brush, and for example, this is how you clean it. Usually these single brush cleaners zauzwa 5,000. So it's a steal kwa kuzipata for 10,000 this whole set, ambao unapata sponge, and this sponge is so soft. Na unapata this foundation brush. It's a nice, very nice foundation brush. So for my foundation girl lovers. Last thing ni makeup fix spray. If unapaka makeup, foundation, powder on your face, unahitaji hichi kitu, and I think it's around 7,000 or 8,000 to 10,000. It depends on where you buy it. Maximum haizidi 10,000. Hii inafanya makeup yako istay, iwe matte, isimove. Hata kama utatoka na jasho, it will stay there. It doesn't matter, it will stay there. Yani, na kama makeup yako umepaka powder and unaonekana your face is so cakey, this will just inafanya makeup yako inakuwa flawless. Sometimes I do spray it on my sponges, pop up, and then unatumia kwa kuweka sawa foundation yangu and concealer. Huwa mimi na mix na rose water, nafanya iwe na harufu nzuri. I put some rose water inside na some bronzer kidogo. This is the Ramadan edition, and I hope you guys may enjoy hii video kuonyesha ni hivyo vitu vyote nilivyoonyesha ambavyo vimecost chini ya shilingi 10,000 ama ni shilingi 10,000 kwenda chini, ndilo nilivyokusudia. Usisahau kusubscribe, kucomment, niulize chochote or call me. My number is 0622903497, or I'm not on WhatsApp with that number. You can follow me on my Instagram page, pia natumia jina hilo hilo Zanzibarian Doll. On Facebook pia natumia Zanzibarian Doll. And hivyo, hala at your girl. Kama huja subscribe, please nakuomba tafadhali subscribe. Ikiwezekana kuna kaka kengele hapo cha grey grey, yani kabinye. If I drop a video, it will ring a bell straight on your phone. Utakuwa wa mwanzo kupata habari that Kibambadi is talking like no one's business for you guys, eh? Anyway, bye. Ramadan Kareem. It's time, wacha nikaoge nianze kujitayarisha kwa iftari, and I'll see you guys soon. Bye.